Mgodi huu ni mgodi unaozalisha dhahabu. Ulianza mwezi wa 11 tarehe 8 mwaka 2020. Kuna maduara ambayo tunachimba hapa ambao tunatoa miamba, tunasaga, tuna blast kwa kutumia milipuko. Yaani uzalishaji wake wa mawe tunatumia baruti. Kwa hiyo baruti tukilipua mawe tunatoa pale tunaleta hapa mwaloni, yanapondwa pondwa kwa mashine au watu kama unaweza kuweka vibarua, alafu baadaye tunaenda kuingiza kwenye karasha tunasaga. Yakishasagwa yanaoshwa kwenye zile mbao ambazo unaweza kuziona, wanaita mitemba, wanaosha. Ukishaosha unakamatisha kutumia mercury. Yaani unakamatisha kutumia mercury. Ukishakamatisha kutumia mercury, ukishamaliza unakamua hiyo dhahabu kwa mercury, alafu baadaye unaichoma kwenye moto. Ukishaichoma kwenye moto, basi umepata dhahabu tayari, inakuwa tayari kwa safi. Madini yapo kwa wingi, lakini wingi wake si kwa wingi useme kwamba unaweza ukaja hapa ukategemea labda unaweza kupata sana utajiri. Utajiri wa hapa lazima uungane na wale ambao wamewekeza. Hapa tunazalisha asilimia kubwa ni makinikia kuliko dhahabu hizi za mtu anayekuja kutafuta hela ya kula kila siku na kuendesha maisha. Zile zipo, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Soko la dhahabu asilimia kubwa linaenda kulingana na soko la dunia. Soko la dunia inaweza kaa kwa mfano kama sasa hivi dhahabu iko 160,000, ila soko la ndani linaweza kuwa 150,000 na kitu. Kwa hiyo wewe ukipeleka dhahabu sokoni unauzia soko la ndani. Ukiuzia soko la ndani unalipa kodi, kinachobakia unapewa. Wapo watu wanaokuja moja moja kununua, lakini sasa wale wanaonunua moja kwa moja, kama mimi mwenyekiti wa mgodi huu huwa na wakishafika mtu kuja kununua na monitor kwamba dhahabu unayonunua hii hapa lazima iende sokoni. Na akishaenda sokoni akishauza ananiletea zile receipt na zikagua kwamba dhahabu nilinunua gramu 100, nimepeleka sokoni nimeuza, au gramu 5 au gramu ngapi, kiwango chochote ambacho atakipeleka sokoni, ila lazima alete hiyo receipt hapo ofisini kwangu kujua hiyo dhahabu hakuitorosha, ameipeleka sokoni kuiuza na serikali imepata mapato yake. Kuna kitengo kinaitwa idara ambao ni wakaguzi, kitaalamu wanaita inspector. Kabla mtu hajaenda duarani kushuka kule shimoni, huwa inspector anashuka kule kwenda kukagua hilo shimo jinsi ambavyo limekaa, kuna usalama wa kutosha. Kama hakuna usalama basi mtu haingii kule chini. Changamoto ambazo ziko katika mgodi huu ni changamoto, maduara yashakuwa marefu, sasa yamepata maji. Kwa hiyo issue kubwa imekuwa ni kutafuta zile pampu kubwa ambazo zina uwezo wa kuvuta maji kutoka kwenye mita 70 au 80 kuyapandisha juu. Na maji yamekuwa mengi kweli, yanatusumbua. Kwa hiyo maji yanatusumbua ukizingatia pia na mtaji. Tuna mitaji. Kwa hiyo serikali ijikite au washawishi makampuni yaje yawekeze, yatukopeshe, tukopeshe vifaa vya kuchimbia. Na hili swala tunazungumza sana kila siku, lakini hatuoni hata mtu kututembelea akatuuliza kwamba nini kinaendelea, hamna. Mpaka sasa mimi nina takriban zaidi ya miezi 6-7 sijawahi kumuona hata kiongozi mmoja wa serikali kuja hata kututembelea kutujulia hata hali. Wakati kila siku tunazalisha na kodi wanapata, tunalipa kodi. Sisi kila wiki hapa, ndani ya wiki moja wiki mbili, kila wiki tunaenda kuchoma illusion na tunalipa kodi. Lakini siwaoni kuja kututembelea na kujua huku tuna hali gani. Hivyo basi nilikuwa na washauri watoke ofisini waje huku watusikilize changamoto tulizonazo, pengine wanaweza kutusaidia hata kimawazo, tukachangia mawazo tukajua nini ya kufanya. Maduara yashakuwa marefu sana sasa hivi, yanahitaji pampu kubwa. Umeme pia tunahitaji umeme. Tumejaribu kwenda TANESCO, tumefuatilia umeme mpaka leo hatupati majibu. Wamekuja viongozi, umeme utakuja, utakuja. Kimya. Wakaja wakafanya survey, tukachukua coordinates, mpaka sasa hivi huu mwaka wa pili toka wamechukua coordinates. Haya, maji. Maji ni changamoto ambayo tunahitaji kwenye kuozeshaji. Yaani maeneo ya plant yanahitaji maji, kwenye mialo tunahitaji maji. Maji ya duarani hayakizi kuendeshea mgodi. Unaona? Alafu pili, yale maji yana magonjwa, kwa hiyo tunaogopa kuyatumia kwa sababu hayajatibiwa. Pili, hatujapata kipimo sahihi yale maji kuwa ni salama au sio salama. Ndio maana yale maji tukiyatoa tunayamwaga tu. Labda ningeshauri serikali. Serikali inapokuwa inatoa leseni, hasa Wizara ya Madini, wawe na kipimo, yani watuletee kipimo kile watupimie tujue dhahabu sehemu elekezi, kuliko kutafuta tafuta kwamba tunapiga piga kila tunapohisi huku huku. Yani maana yake tunatumia muda mwingi kama vile tunafanya survey badala ya kwenda direct kwenye sehemu ambayo dhahabu tayari kutakuwa kuna maelekezo. Kwa hiyo ningeshauri serikali ilete kipimo kikubwa kujua dhahabu ziko wapi, zina wingi gani na ziko umbali wa kiasi gani.
Mimi ni mchimba sesa, nachimba mawe ya juu juu. Mimi mzee kama mimi, Kwenye mashimo shiingi, nachimba pembeni pembeni humu chini chini, natoa mawe, nakuja mwaloni, nasaga, nikipata dhahabu nauza, napata pesa. Kweli tunamshukuru Mungu, madhahabu yaliibuka hapa Handali. Wazee tunajituma mdogo mdogo tu tunachimba, tunajipatia senti vya kula. Mimi naambia vijana popote pale walipo, wa Dodoma au Handali hii, waje wachimbe madini, wasibweteke nyumbani. Waje wachimbe wapate hela watumie. Angalia mimi mzee mzima nakuja huku nachimba, napata hela, basi nanitikizi na watoto wangu na mama watoto.
Faida mimi mimi kama mchimbaji hapa, kwa ina maana mtu anapolipua labda kwenye duara yake, mimi naingia kupandisha mawe, kishapandisha mawe labda mifuko 200 au 300. Kwenye mifuko 300 mimi napata labda mifuko 90, ila kama ni 100 napata mifuko 30. Kwa hiyo kwa kile nilichokipata naridhika nacho, kwa matokeo nitakayoyapata hayo hayo ndo nitatembea nayo. Unaona, ndo maisha tunavyoishi hapa.